Hata hapa leo wote mlioko hapa, baada ya miaka 50 ijao, 60 ijayo, hampo wote nyinyi hapa, including myself. Sifanyi kazi. Na ili kuthibitisha hilo kwamba sifanyi kazi ili niwe mbunge, yani maana yake nafanya harakati zote miaka 5 na kwenda jela, nakimbiza familia kuja kuvizia kuwa mbunge kwenda Dodoma. Honestly jamani, tusizalishane hivi. Yaani kwamba pilika zote hizi ni kwamba nataka kuwa mbunge. No. Sio hivyo. Na ili kuthibitisha hilo, na ili msianze kujipanga kwamba huyu sasa ameenda kinyume na ndugu yake, ndugu yake akishinda tu hatutampa nafasi ya ubunge. Sitagombania ubunge wa Arusha mjini. Alafu nitaendelea kuwa mwanaharakati huru. I want to put very clear. Yani I want to put very clear kwamba sitagombania ubunge wa Arusha mjini mwaka 2025. Ili mjue na kwamba leadership is not a title, na kwamba siishi kupigania madaraka. Hii struggle naifanya kwa sababu it's my calling. Ni kama uinjilisti kwangu. Kwa wale mlioenda kwa mama kule, hata ngoja niwape amani ya kwamba namuunga mkono Lissu na mwenyekiti akishinda sitagombania ubunge Arusha mjini. Sitagombania ubunge Arusha mjini. Ili msifanye mipango sasa ya kuanza kuharibu lile jimbo, lakini atakaye gombania lile jimbo nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali, lakini sitashiriki uchaguzi ambao hauna reforms, ila nitashiriki reforms zozote za chama chetu. Mimi nampenda Mbowe kuliko wengine wote, ndio sababu nataka apumzike kwa heshima. Hata kuna jingine wanasema, nasikia wanasema naiona hiyo engo kwa mwenyekiti Mbowe. Mwenyekiti Mbowe mimi ameniambia zaidi ya mara 5 mwaka jana. Kwenye operation ya helicopter ameniambia zaidi ya mara 10. Moshi ameniambia, Arusha ameniambia, Dar es Salaam ameniambia. Ananiambia bro, mimi nataka kuachia chama hichi. Jipangeni, nimechoka. Na hapa Mungu ni shahidi. Ama maneno kama anasema uongo, wazazi wangu wafe na watoto wangu wote wafe. Kaniambia zaidi ya mara 5 kwamba amechoka, anataka kuachia chama hichi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akasema kwenye democratic process katika multi party huwezi kupanga successor, watu wanaibuka, wapiga kura wanaamua. Sasa Lissu kaibuka. Kaniambia maneno mimi mwenyekiti kabisa. Na hata nikaongea siku moja, ndiko mimi na Reg Munisi, mwenyekiti akarudia hilo neno Moshi Kizi Hotel, tumetoka kwenye operation helicopter, akasema nimechoka, nafikiri mnahitaji kunisaidia kazi hii, mnahitaji kunisaidia kazi hii. Na mimi nikasema kimoyomoyo, sijui nyemelei kazi, lakini sema nikinyemelei kazi, akasema ametoka mdogo kaka yake kamleta mdogo wake. Mngesema nyie, unaona Wachaga, mngesema nyie, nawajua nyie, mngesema nyie. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akaambia mimi sijapanga successor. Kwenye multi party democratic upangi successor. Unaacha nini process? Sasa process imejichuja. Na hatari kubwa ambayo naiona ndani ya chama ni kwamba huku chini kote demokrasia iko sawa, ila ukifika kwenye nafasi ya mwenyekiti demokrasia kidogo inakuwa na shida. Mimi leo hapa, mimi mwenyekiti ni ndugu yangu, kaka yangu, tunatoka wote Machame leo. Lakini mimi leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya jambo gumu sana. Nafahamu culture inayotoka. Mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, mwenyekiti ni Mchaga, ni Machame. Familia zetu zinafahamiana, tunajuana, sio adui yangu. Sio adui yangu kabisa. Lakini leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Apumzike. Apumzike. Na tunavyosema mwenyekiti apumzike, hatusemi kwamba hana nguvu. Kwenye struggle hii ya harakati unaweza ukafika kwenye saturation point bila wewe kujua umefika kwenye saturation point. Lakini kuna wakati internal battles zikiwa kubwa, clashes zikiwa kubwa kama ambavyo iko sasa. Mimi I saw it ni kaskazini. Niliona clashes, niliona internal battles. I mean, sikuona, niliona clashes na internal battles na nikamwambia mwenyewe mwenyekiti na nikamwambia katibu wa kanda, nikasema kuna vitu sivielewi, hata kama ni external, lakini clashes iliyoko ndani ni clashes ambayo mimi nikichagua kuwa mgombea itabidi nishinde kwa kufungia watu kwenye magodauni. Na principally siwezi kushinda kwa kufungia watu kwenye magodauni. Nitawatumaje kazi?
Watu kwenda kwenye reform za nchi, watu ambao mimi nitakuwa nimewafungia kwenye magauni. Nikatangaza sitagombania wenyekiti wa kanda. That was April mwaka jana. Ukaja ushawishi, nikasema sigombei. Baada ya uongozi wa majimbo na wilaya, nimeona chaguzi zote zile, nimeziona, nikaona practice za zile chaguzi zilivyokuwa. Nilimuuliza katibu wangu wa kanda, unataka nikawe mwenyekiti wa kanda nikaongoze nini? Nikamtume nani kazi? Kwa sababu issue sio tu kwa kiongozi. Sasa mimi nimekuja hapa kumshauri mheshimiwa mwenyekiti ya kwamba anaweza akawa amefika kwenye saturation point bila yeye kujua. Hizi clashes za ndani peke yake, angalia majibizano kwenye social media. Nafahamu katiba inamruhusu kuendelea na kile kifungu kiliondolewa huko nyuma kwa sababu kulikuwa kuna uhaba wa human resources. Lakini kwa sasa, kwa sababu kuna watu wamepatikana na hata watu wanataka nafasi yake, na huwezi kumtilia mashaka Lissu kuwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kama amekuwa makamu mwenyekiti, amekuwa mnazimu wa bunge, amekuwa na mwanasheria wa chama, huyo successor wa mwenyekiti ambaye anaweza akawa bora kuliko Lissu sasa kwa ni nani? Yaani kama makamu wako mwenyekiti uweze kumtrust kumwachia chama, ni nani unaweza kumtrust kumwachia chama? Hata hapa leo wote mlioko hapa, baada ya miaka 50 ijao, 60 ijayo, mpo wote nyinyi hapa, including myself. Sifanyi kazi. Na ili kuthibitisha hilo kwamba sifanyi kazi ili niwe mbunge, yaani maana yake nafanya harakati zote miaka 5 na kwenda jela, nakimbiza familia kuja kuvizia kuwa mbunge kwenda Dodoma. Honestly jamani, tusizalishane hivi. Yaani kwamba pilika zote hizi ni kwamba nataka kuwa mbunge. No, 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 no. No, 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 no. Sio hivyo. Na ili kuthibitisha hilo, na ili msianze kujipanga kwamba huyu sasa ameenda kinyume na ndugu yake, ndugu yake akishinda tu hatutampa nafasi ya ubunge. Sitagombania ubunge wa Arusha mjini. Alafu nitaendelea kuwa mwanaharakati huru. I want to put very clear. Yaani I want to put very clear kwamba sitagombania ubunge wa Arusha mjini mwaka 2025. Ili mjue na kwamba leadership is not a title, na kwamba siishi kupigania madaraka. Hii struggle naifanya kwa sababu is my calling. Ni kama uinjilisti kwangu. Kwa wale mlioenda kwa mama kule, hata ngoja niwape amani ya kwamba namuunga mkono Lissu, na mwenyekiti akishinda sitagombania ubunge Arusha mjini. Sitagombania ubunge Arusha mjini. Ili msifanye mipango sasa ya kuanza kuharibu lile jimbo, lakini atakaye gombania lile jimbo nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali, lakini sitashiriki uchaguzi ambao hauna reforms, ila nitashiriki reforms zozote za chama chetu.